Shalom mtazamaji wa Mwandandila TV popote pale ulipo, nina imani ya kwamba unabarikiwa sana na chaneli yetu hii. Ni mwezi mmoja na sasa tunashika mwezi wa pili tangu kuweza kuanzishwa kwa chaneli hii. Kwa hakika Mwandandila TV, ijue kweli nawe utawekwa huru, na mimi ninayezungumza na wewe ndiye mmiliki wa Mwandandila TV. Nina imani unabarikiwa sana na siku hii ya leo ya Disemba 20 mwaka 2023, tukiwa tumesaza siku chache tu kuweza kumaliza mwaka huu 2023 na kwenda kuanza mwaka 2024. Ni vitu gani ambavyo pengine uliplani kuweza kufanya na hujafanikiwa kufanya? Pengine kuna mambo mengi ambayo ulijiwekea kwamba yawe lakini hayajawa. Nikutie moyo ya kwamba si wewe peke yako, kuna watu wengi ambao pia na wao walifikiri kwamba iwe hivyo lakini haijawa. Lakini katika yote jifunze kumshukuru Mungu hata katika hayo ambayo unaona hayajakamilika, kwani katika kushukuru kuna baraka. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu, asante kwa ajili ya kila mtu ambaye ameendelea kuitazama chaneli hii. Nina imani kuna watu wengi ambao wana mahitaji na sasa wanahitaji kufunguliwa na kubarikiwa. Kaguse kila mmoja, gusa kazi yake, gusa familia yake, gusa pale anapotoka, gusa kila kitu anachokifanya kinachompa mafanikio, kikawe cha baraka kwa jina la Yesu, amen. Siku hii leo ninataka kushiriki na wewe mawazo machache sana. Katika dunia tuna majina mengi. Mimi nina jina anaitwa Hwae-n. Kuna mtu mwingine ana jina lake anaitwa Haruni, anaitwa Ayubu, anaitwa Moses. Kuna majina mengi tunayo. Tuna majina ya kuzaliwa, tuna majina ya vyeo, tuna majina ya vitu tunavyovifanya. Lakini yote kwa yote, swali langu kwako ni kwamba je, wewe unatembea katika jina gani? Umechagua jina gani katika maisha yako ambalo linaweza likakupa majibu? Natamani kushiriki na wewe katika kitabu cha Mithali 22 kuanzia ule mstari wa kwanza na nitasoma hadi mstari ule wa mstari wa 3. Biblia inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Inawezekana na wewe ni miongoni mwa watu ambao hawajachagua jina jema. Jina jema hilo ni lipi? Ni jina la Yesu Kristo. Inawezekana una jina kubwa kwa sababu baba yako ana cheo kikubwa ndani ya serikali. Inawezekana una jina kubwa ambalo umekuwa ukimuita kiongozi wako kwa sababu pengine anakulipa mshahara vizuri. Kwa hivyo hata ule utukufu wa Mungu umeuhamishia kwa kiongozi wako kwa sababu anakulipa fedha vizuri, anakulipa mshahara vizuri. Nikwambie, siri pekee katika maisha yako kushinda ulimwengu ni kuchagua jina jema ambalo ni la nani? La Yesu Kristo, ambaye kimsingi Biblia inasema kwamba siku ya mwisho katika Warumi 14 anasema kwamba basi ni hivi, kila mmoja miongoni mwetu ataleta habari zake mwenyewe. Sote. Ukisoma kule katika waraka wa Petro anasema kwamba kila kiumbe siku ya mwisho kitafumuliwa, yani habari zote zitakuwa peupe. Ni ole wao wale ambao yawezekana walipoteza muda wao mwingi kufikiri kuwekeza katika maisha ya duniani, wakasahau kuwekeza katika uzima wa milele. Wamewekeza maisha makubwa duniani, wametafuta miaka mingi na bado hawajapata lengo kubwa, wakitaka kujinufaisha matumbo yao au maisha yao na ndugu zao kwa kuwa na jina kubwa ili kujenga heshima. Heshima pekee ni kuwa na Yesu. Bible inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, ndipo hayo mengine mtazidishiwa. Utafuteni kwanza, tafuta kwanza ufalme, tafuta kwanza habari zinazohusu Mungu, tafuta kwanza kujali maisha ya watu wengine walio katika uovu, tafuta kwanza kujali kupeleka injili kwa watu ambao hawajamjua Mungu, kisha hayo mengine, zile baraka ambazo Mungu amekusudia zije kwako zitakuja kwa jina la Yesu. Lakini haiwezekani kuja kama ukitafuta kwanza kulifanya jina lako likatambulikana, huku kuna maisha ya watu wengi wanakwenda wanapotea katika giza, wanakufa katika dhambi pasipo kumjua Mungu. Haitakusaidia. Hilo jina lipo. Kuna watu wangapi walikuwa na majina makubwa hawakumchagua Yesu na leo wapo makaburini.
Siku hii leo nataka nikupe ujumbe huu. Pengine mwaka huu umeshindwa kumaliza na kufikia malengo yako kwa sababu umetanguliza zaidi mambo yako kipaumbele kuliko ya Mungu. Bible inasema utafuteni kwanza ufalme, tafuta kwanza mambo ya Mungu, kisha mengine utazidishiwa. Utajiri upo ukishatembea katika kanuni za Mungu, utajiri upo tu. Nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba unapokuwa unatembea na Mungu, unaamini, haikutishi. Leo hujapata, kesho utapata. Ukishahesabiwa haki kwa imani, it is justification faith. Mungu anajenga maisha matakatifu kwanza kwako, kisha baraka. Kuna watu wengi wanataka kupokea baraka kabla ya kutafuta kwanza kumjua Mungu, kujua huyu Yesu ni nani. Ila wameishia kusema tu kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe pekee akafa kwa ajili yako. Alikufa kwa ajili ya kufanya kipi? Kipi ni kipya kwenye maisha yako? Inawezekana alikufa ni pambo. Umekuwa ukienda kanisani, watu wanasema tu kwamba nampenda Yesu, na hiyo imekuwa ikiendelea sana. Warokole unaona sana kwamba nimeokoka nampenda Yesu. Lakini by the way, katika yote kwa yote, hata kama ukadai umeokoka unampenda Yesu, pasipo kumjua huyo Yesu kikamilifu, kuziishi kazi zake, haikusaidii chochote. Shuhuda zako, maombi yako mazito, misemo yako mizito mbele ya wachungaji na kanisani unapokuja, tutaiona tu. Humnufaishi mtu. Sisi tunaona tu kwamba nimeokoka nampenda Yesu, amina wapendwa, tutakuwa pamoja, amina. Week to week maisha yako yabadiliki. Nataka nikwambie, kama maisha yako bado yalikuwa katika mstari usio sahihi wa kimungu 2023, hebu unapoanza mwaka 2024 anza kwa ushindi, lakini kwanza litangulize jina la Yesu na usitangulize wewe kutambulikana kwa sababu ya fedha. Hata wenye fedha wanakufa. Biblia imesema hapa kwamba tajiri na maskini hukutana pamoja. Zaidi ya yote, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Hebu sikia sentensi hiyo. Tajiri na maskini wote wanakutana pamoja, lakini zaidi ya yote aliyewakusudia kwamba hawa wote wawepo ili waheshimiane ni Mungu. Kwa hiyo inawezekana leo hii unavyo, kesho akapewa yule aliyekuwa wa hali ya chini duni, aliyekuwa akiomba jana chumvi kwako, kesho utakwenda kuomba unga ili ukorogee uji watoto, kwa sababu hauna tena. Tafuta kujenga maisha matakatifu ya kimungu. Zaidi ya yote, nataka nikwambie kitu kimoja. Usione leo hii kama na kesho itakuwa hivyo. Huu ni mwaka ambao unayaona haya mengi yametokea. Mungu amenionyesha kitu kimoja hivi karibuni. Nilichokuwa nimeambiwa ni kwamba lazima pia kanisa na watu wote kwa asilimia kubwa katika taifa la Tanzania tuombe. Kwa nini tuombe? Mwaka 2024, 2025 ni moja ya miaka ambayo itakuwa ni hatari sana kama sio mwagaji wa damu kwenye taifa hili. Haujawahi iona. Taifa la Tanzania ndio taifa pekee linalotegemeka hivi sasa, linaangaliwa kwamba lina amani ulimwenguni kote. Walitegemea labda baada ya hapa rais huyu ametoweka, pengine tutaona vita, lakini unakuta bado hali iko shwari. Lakini nakwambia kwamba kwa hali ya mambo inavyokwenda, inavyoharakisha ujio wa Yesu, ni muda mfupi ujao inadhihirisha kwamba Yesu anarudi. Lakini Tanzania lazima iombe, kwa sababu tuna mzigo mkubwa wa kuombea amani yetu na ya watu wengine na kuifundisha hiyo kweli na kuihubiri hiyo kweli. Biblia inasema mkijua hiyo kweli itawaweka kuwa huru, nanyi mkiwa huru mtakuwa huru kweli kweli. Hivyo basi ujumbe wangu siku ya leo, jina lako pekee ambalo ni la muhimu kuweza kulitafuta katika yote na kulichagua ni jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana siku nzima ya leo unapokwenda katika kazi zako. Mungu akabariki, akafungue malango yako na kila lililofungwa likafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa sababu hapana jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa isipokuwa jina la Yesu, na hilo ndilo lenye mamlaka. Ninakuombea baraka, ninakuombea mafanikio. Mwaka 2024 ukawa ni mwaka wa baraka. Yale yaliyokuwa magumu mwaka 2023 ambayo yalifungwa 2024 ukayapate kirahisi. Ikiwa hujajenga, ukapate fedha itakayokuwezesha kujenga kirahisi. Ikiwa ulikuwa umiliki biashara, ukaipate Biashara yako, ikiwa ulikuwa na huzuni, furaha ikatangulia 2024. Maana palipo na furaha, palipo na amani, ndipo palipo na baraka. Naomba nikombee. Baba, katika jina la Yesu, ninambariki mtu huyu anayetazama Mwandandila TV, ninabariki nchi yangu ya Tanzania, ninabariki Mbeya, ninabariki mikoa yote, na pale ambapo sio shwari, na pale ambapo mvua zimeendelea kuwa na maafa kwa sababu shetani amekusudia kubadilisha, ninaamuru mpango wa giza wote wa adui uondoke na mvua zikanyeshe sawa na Mungu alivyokusudia. Na ikiwa ni namna ambavyo tumetembea tofauti na wewe na umeachia ghadhabu na mapigo, tunaomba Mungu turehemu kupitia watumishi wako. Baraka hizi mvua zikawe na baraka, zikawaneemeshe watu na wakafanikiwe. Asante mwaminifu, gusa mgonjwa anayesumbuliwa katika eneo lolote linalomsumbua. Ninaachilia uponyaji asubuhi ya leo, ninaachilia uponyaji siku hii ya leo. Waepushe na ajali wote wanaosafiri kwa jina lako Yesu Kristo. Tarehe ya leo ikawa ni tarehe ambayo ataikumbuka katika maisha yake katika kufunguliwa kwa jina lako Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru, amen. Jina langu naitwa Hwae-n A Mwandandila, ni mtumishi wa Mungu, ni kuhani na mtume kutoka huduma ya NMYU International Ministries, kutoka NMPC, kutoka kwa mchungaji na askofu Antonio Doiso Mafungu. Mungu akubariki sana. Ninakwambia baraka, endelea kubarikiwa na wakati wote endelea kutazama chaneli yako hii miaka 6 mbele, kama ambavyo nimeendelea kukuahidi, Mwandandila TV itawaka katika vingamuzi vyote na injili itahubiriwa. Mungu akubariki. Shalom, shalom.